Kutokea USA mpaka ardhi ya Julius Kambarage Nyerere, hapa tunaye Omari K. Huyu ni msanii wa hip hop, ametokea USA, amefika katika ardhi ya Tanzania hapa. Inakuwaje?
I'm good, man. I'm good. How you?
Nga.
You doing good?
Unajisikiaje kuwa katika ardhi ya Tanzania baada ya muda fulani?
Mi naona kama niko home, bro.
Au sio?
Yeah. Hapa ni nyumbani, bro. Yeah.
Unaweza kujitambulisha mwenyewe, unaitwa nani?
Naitwa Omari K. I go by the name of Omari K. And then naishi USA.
Okay.
But Tanzania or all Africa is like home. So, yeah.
Okay. Sawa.
Watanzania nataka wafahamu labda USA ulikuwa unafanya issue gani hasa, muziki pia ulikuwa unafanya pia, lakini kuna namna fulani hivi kwa Tanzania kama ulikuwa umepatupa hivi, yani project kwa haziweki sana huko Tanzania, watu wazisikie na Afrika pia. Kwa nini this time umeamua uje Tanzania ama kuja kwa sababu gani? Project gani zinaendelea sasa hivi? Ongea na Watanzania.
This is home, man. Unaona? Mziki wa kwetu it's like an African language, you know? African language belongs here, man. Even ukizipeleka kule, watu watasikiliza lakini haitakuwa na hiti kama huku. Yeah.
Kumekuwa na wasanii wengi sana wa hip hop nchini Marekani ambao wanatokea Tanzania. Mfano Wakazi amekuwa akija sana kule, Roma Zimbabwe pia amekuwepo kule. Kuna issue ambayo ilikuwa inazungumzwa hapa katikati, kwa nini Watanzania ambao mpo kule hamuonani yani.
Yeah.
Vanessa Mdee pia the same yupo kule muda mrefu sana, lakini hatuoni mkiball pamoja kwenye maklabu ama kutoa ngoma pamoja. Kwa nini inakuwa haitokei sana? Kwa sababu gani hasa? Na ni Watanzania nyie?
It's different. It's different. Unaona ni tofauti. Unaona msanii akitoka hapa akija USA, like mazingira and everything. USA is not like, you don't have much time. Huna muda kama right here. Over there is really busy. Kila mtu ana shughuli shughuli zake. But other than that, tunatazama, we see them all the time. So, it's just like the club, sio kama hapa. Yeah.
We umekaa USA kwa muda mrefu pia unafahamu wasanii ambao wanafanya poa sana kule.
Yeah. Okay.
Pengine labda tukianza na wasanii wa hip hop ambao wanafanya vizuri huko USA, wanatokea Tanzania. Ni wasanii gani hasa ambao tunaweza tukawataja pia?
Wa Tanzania hip hop.
Watanzania ambao wanafanya poa kule hip hop.
Hamna bwana.
Ah?
Hamna bwana.
Hata moja.
Hip hop. Unajua kule lugha ni kila kitu, unasikia? Unaona Kiswahili, yani Kiswahili in hip hop is good kwa watu ambao wanakielewa, lakini kwa wazungu hawakielewi. So it's not really yani hihiti kama vile ambayo inatakikana ihiti, but huku is, it's good over here. Yeah.
Sawa.
Wasanii kama Conboi, Lunya pia sometimes wanaimba hizo lugha pia.
Lunya.
Hawasikiki hata kidogo kama Country Boy kweli.
Wanaimba lakini not over there, not USA. USA is no.
Sawa.
No.
Wewe ni msanii wa hip hop, lakini pia kuna vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea hivi karibuni, hususan baada ya Khaligraph Jones, msanii kutokea Kenya, kusema kwamba wasanii wa bongo wa hip hop wamelala bongo.
Yeah. Myself too, because to be honest, in reality, yani ukiongea reality, yani Bongo alikuwa amelala, bro. Ulimwona jinsi Rosa Ree alivyorudi na ile it was bomb. I love it. But alikuwa wapi? You know what I'm saying?
Mpaka ashtuliwe.
Mpaka ashtuliwe. So inamaanisha Khaligraph yuko what? On top. Mpaka kuguse yani for you to, yeah.
Sure. Ya, hii inawezekana ikawa ni imemvutia hata Young Lunya kufanya ngoma na Khaligraph Jones.
Yeah.
Ameshare, amesema kwamba hivi karibuni ataachia wimbo wake na Khaligraph Jones. Nafikiri umesikia, umeshatoka eh?
Shaachia pia. Stupid, yeah.
Yeah, stupid umeshatoka. Kwa nafasi hiyo umesha kufikiria kufanya ngoma na msanii gani bongo hapa wa hip hop?
Right here, I don't think I have anybody. Kwa Bongo TZ. Hamna kitu, bro.
Ah, sasa si ndo inakuza?
No. No. Darassa he's good. Lakini ndo kama anakuja anatoka, anakuja anatoka, but Darassa yuko po.
Oh. Anafanya vizuri.
Yeah, anafanya vizuri.
Anafanya vizuri. Mwingine ambao unatamani kufanya naye kazi?
Ah man. I have top 10, top 3, but they legends.
Okay, top 3.
Wakina Mr. Blue, they legends. But nah.
Mwingine?
Professor J.
Two.
3Q,
Wako good.
Pepe pengine
Mwana Fwei.
Wako good, wako good, wako good.
Okay, sawa. Moja ya kitu ambacho watu kutokea Kenya, Khaligraph pia alikuwa akizungumza sana hichi kitu, anasema hip hop ya Tanzania tunatumia sana Kiswahili na wengi ambao wanafanya hip hop, wasanii wengi nje, wengi wanatumia lugha ya Kiingereza pia. Pengine na wewe labda kwa sababu unaishi pia kule USA, lugha pia ni tatizo kweli kama kile ambacho anakisema Khaligraph? Kuna ukweli gani kwenye hili, kwenye swala la lugha?
English is everything, bro. English ni lugha ambao watu wanaisikiliza sana, unaona. Hata pale kwenye Khaligraph alikuwa anasema, Bongo there's nothing and all that. Mi nilijua tu, Khaligraph in English he's the best. He's the best. Lakini Bongo they use too much Swahili.
And lugha ya Kiswahili, to be honest, kule kwetu USA is kiki vizuri, like people want to hear something that they can understand.
But by the way, kuna baadhi ya wasanii pia kutokea Tanzania ambao wanafanya poa sana huko. Mfano wanakuja Diamond anafanya tour kule, tunaziona sometimes zinakuwa successful. Harmonize the pia. Pengine labda ni pia nani nakuona kuna baadhi ya show unazifanya huko pia. Mnaweza vipi hizi? Unaweza vipi kufanya show? Nimekuona kuna moja ulifanya New York ilikuwa ile.
New York.
Uliweza vipi ile?
It's good, like USA is ndo kama international country. Kuna baadhi ya watu tofauti tofauti, wa Congo, wa Bongo, Kenyans. So watu kama hao wakija, wanakuwa wanakuza little bit the music language, ndo wazungu ndo wana, they come along with it. Sio wengi, lakini they come along with it to see.
Nataka tushare hili watu waelewe vizuri. Kumekuwa na huu mjadala ambao umesemwa sana na wasanii kutokea Tanzania kwamba hawafanyi poa kama vile ambavyo wasanii kutokea Nigeria, South Africa wanavyojaza kwenye, tumeona hata jana pia Asake jana kajaza uwanja ule wa Barclays, watu wamejaa kweli yani. Umeona na viwanja vingine kama O2 Arena kule UK na vitu vingine kama hizo. Kwa nini wasanii wetu kama kwenye kujaza kule hawafanikii vile kama wasanii wa Nigeria? Pengine kwa sababu upo kule pia unaweza ukatuambia the secret iko wapi pia kwenye hilo.
You gotta be consistent. Consistency ni kila kitu. Unaona? Yani you have to utoe ngoma after ngoma, ngoma after ngoma, like Harmonize, that ngoma, of single. Yani ile inachezwa kila mahali, you know what I'm saying? Even USA kule wanaikubali sana.
Wanaipiga sana.
Yeah, inapiga sana. Maklabu nini, yeah, inaenda sana.
Inaenda sana ile.
But you have to be consistent and know what you're doing. Lakini ukiwa ni, wewe mwanamuziki unafanya tu.
Msanii gani mwingine ambaye anachezwa sana kule wa kutoka Tanzania?
Kule. So right now, to be honest, Tanzania, I think that the Harmonize song is on top. Yeah, Harmonize song is on top right now, to be honest.
Harmonize. Diamond.
Diamond, no. Right now, no. He used to be, but not anymore. Not anymore.
Sawa. Mwingine mtazamaji ambaye anakutazama kupitia media hizi, dhumuni hasa la kuja TZ hapa, kuna project gani ambayo unaiandaa kwa ajili ya mashabiki zako, shabiki yako ambaye anakutazama, kipi ambacho umekiandaa rasmi kwa ajili yao?
Watu wa Tanga pia wanakutazama.
Yeah. Kuna show yangu nimeandaa inaitwa Fame by K. Hiyo show kutakuwa na wanyama wakali sana, Unyamwezi, yani it's crazy, yani
Unyamwezi tu.
Upoaji
unaona. Tukutane kule.
Itakuwa ni wapi?
itafanyika wapi?
Witness itakuwa Tanga, inside
Okay.
Oh, Tanga.
Tanga.
Tanga sehemu gani?
Yeah, Tanga town, yeah, Tanga and Z City Lounge, itakuwa, the club that we're gonna be using. So, come through, come through.
Watu wajiandae tu.
Wajiandae, ni waje waone Unyamwezi.
Tupe huo nyama ule, mtupigie kidogo hapa mistari yako tuisikie hiye.
Tupa kapela kidogo ya mistari yako.
Tupe akapela hapo.
Kapela, kapela.
Sing, sing.
Like to rhyme.
K boss Omari K Omari K boss wanitanga tanga hata wanitanga mzito wanigamba sani dasi toboa Marekani, Kenya, Tanzania na maloya. Ah, bro.
Una maloya.
Yeah, Marekani, Kenya, Tanzania niko na maloya, unasikia?
Noma kabisa.
Yeah, ndo kabisa sana.
Sawa.
So come see the rest, yani ndio, yeah.
Okay, mwambie shabiki yako ambaye anakutazama hapa kwa kumaliza chochote ambacho nataka fahamu.
Anakupataje mtandaoni pia?
Believe in yourself, believe in yourself, yani hakuna kitu kilioshindikana. Anything is possible.
Okay.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote.
Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya tatu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.